Mtazamaji, karibuni tena katika kipindi chetu cha Mimi na Tanzania, na siku ya leo tunapenda kuchukua fursa hii kuwashukuru Global Publishers, wachapishaji wa magazeti pendwa nchini Tanzania kwa kuweza kutuongoza na kutuelekeza mahali pa kufanya shughuli yetu siku ya leo. Na kipindi chetu tu tunafanya siku ya leo ni katika eneo hili la Ukonga, kata ya Bomba Mbili, na eneo maarufu linajulikana Kivule. Tumekuja eneo hili kuja kumwona mtoto mwenzetu, kijana mwenzetu, ndugu yetu, jirani, Mtanzania mwenzetu ambaye amekutwa na gonjwa lisiloweza kujulikana ni nini hasa, akiwa sasa na umri wa miaka 17. Amesumbuliwa na ugonjwa huu kwa takribani miaka 17, ikiwa na maana kwamba kuanzia amezaliwa mpaka dakika hii tunavyozungumza, mtoto huyu anateseka na tatizo ambalo mwenyewe hajui nini hasa. Na sisi kama Watanzania ni haki yetu basi kutaka kujua ni nini kinaweza kufanyika, na kama tunaweza kumsaidia tufanye lolote, tuhakikishe tunamsaidia kijana huyu, kwa sababu ni mtoto wetu, ni mtoto wako na ni Mtanzania mwenzetu. Ongozana nami, kipindi ni Mimi na Tanzania. Nimeongozana na mwakilishi wa Global Publishers Imelda Mtema ambaye atazungumza ilikuwaje mpaka wakajua suala hili. Ninaye Kim Magawa, tuongozane. Hebu jitambulishe, unaitwa nani
Naitwa Selemani Rajabu,
na una miaka mingapi sasa hivi?
na miaka 17.
17. Unaweza ukawaelezea watazamaji unachokumbuka kuhusu hali yako hii? Nini kinachokusumbua hasa?
Unasumbua hapa mguu tu umejaa.
Mguu umejaa. Na hali hii ilianza lini? Ulianza kugundua lini kwamba mguu uko tofauti na mwili wako kikawaida?
Ninavyosikia nilivyoanza kujaa na miaka 6, nilivyoanza kujaa miguu mpaka sasa hivi na miaka 17 ndo hali imezidi tena.
Na hebu tuambie unajisikiaje? Unakuwa unajisikiaje? Kuna maumivu yoyote katika mwili?
Maumivu nasikia
Unayasikia wapi?
kwenye miguu, inawaka moto na inawasha.
Na wakati huo umeanza kuwa ulikuwa unaishi na
Nilikuwa naishi na mama, mamangu mzazi, tulikuwa Pugu, Pugu kwa Jungeni.
mama Pugu?
Sasa mamangu tena amefariki mwaka jana, ndo nikaamua nije kwa baba.
Pole sana.
Haya, asante.
Lakini shule ulishaanza shule?
Shule nilikuwa sijasoma bado.
Ulikuwa hujaanza? Na sababu ilikuwa ni nini?
Hii miguu ilivyovimba ndo shule tena sijaenda.
Huwezi kutembea na wala huwezi. Kwa hiyo sasa hivi hapa ukitaka kwenda hata kujisaidia inakuwaje?
Kujisaidia wananiletea kopo na beseni, najisaidia kutoka hapo, natawaza basi, navaa nguo nakaa.
Kwa hiyo muda wote ni kukaa. Wakati ukiwa na kumbukumbu zako unakumbuka kupelekwa hospitali?
Hospitali nilipelekwa ya Msasani, wakasema hamna maji, labda tukate miguu. Sasa mama akasema matatizo yameanzia huku, sasa utakataje? Ndo basi tena tukarudi.
Hebu rudia tena. Ulipelekwa hospitali ya Msasani.
Kupelekwa akasema tukate miguu, nitembee na magongo. Sasa mama akasema basi mwacheni, matatizo yameanzia kiunoni huku kuvimba, ndo tuka
Kwa hiyo umevimba mpaka huku. Na nikikugusa hivi unaumia?
hata siumii
Uumii. Na hapa?
hapo hapo, siumii
Kwa hiyo mguu hauumi.
mguu hauumi.
Nikiugusa hivi hauumi. Lakini kuna saa ambao unasema unawaka moto. Sasa kama huu mguu huu hapa, hebu nionyeshe kikanyagio. Kama mguu wa kushoto huu kikanyagio kinaonekana, si ndio? Hiki hapa. Sasa hebu mguu wa kikanyagio mguu huu kwa hapa.
Mpaka huku ndo kikanyagia kipo huku
Hebu.
huku.
Kwa hiyo huwezi hata, hauna mahali pa kukanyagia. Kwa hiyo una maana kwamba Selemani huwezi kutoka hata nje.
Nje kama siku Wananitoa wananiwekea ili hapa dude hili nalikalia, wananitoa nje au mchana wananitoa tunakaa, usiku wanarudisha ndani na kulala.
Lakini sasa sio hata mguu mmoja, imekuwa mguu wa pili sasa unaonekana umeanza. Kwa hiyo huu unaendelea kukua ama ndio hivi hivi ulivyotoka ulivyo miaka 6 iliyopita, miaka 7 ulivyokuwa miaka 7 ulikuwa uko hivi hivi, au mguu bado unakuwa na huu wa kushoto?
Unaanza kukua na kushoto.
Kwa hiyo mama ulivyopelekwa Msasani CCBRT, waliposema unakatwa, mama akaona.
Bora nirudi nyumbani ndo wakanigia kibaskeli kile nikawa natembelea nacho. Ndo kwa sasa hivi tena hakinitoshi kwa sababu mguu umejaa, ndo nikashindwa.
Na huu mguu toka unavyoendelea kukaa ndo unaendelea kukua. Sasa Sele, Watanzania wanakutizama. Ni nini ambacho unataka usaidiwe sasa hivi?
Mimi naomba mpate msaada hata wanipeleke India nikafanywe operesheni ngurudi unywe niwe kama wenzangu, hata nikishindwa kutembea nitembelee magongo.
Lakini kama ikatokea kwamba hospitali ya hapa Tanzania ina uwezo wa kufanya hivi, uko tayari kufanya operation, kukata mguu ama kutengeneza na kukutibu, uko tayari?
Mimi niko tayari.
Kwa hiyo shida ilikuwa ni kwamba marehemu mama alikataa kwanza. Na baba, baada ya baba kuja kwa baba, baba anasemaje?
Baba niko tayari kwa lolote.
Yuko tayari. Kwa hiyo kama ikatokea tukakupeleka hospitali,
Mimi niko tayari.
hata ukaambiwa kwamba utakatwa mguu, uko tayari? Kwa sababu mguu sasa hivi huwezi kutembea, lazima ubebe kupelekwa nje, sio? Mguu ni mzito sana. Kwa hiyo hata nikwambia usogeze hivi huwezi.
Uwezo mzito.
Hebu jaribu.
Na niko ni nguvu kusogeza.
Lakini hapa panacheza. Kwa hiyo ina maana hapa kuna sense, kuna ile bado unaelewa kama vile unataka ili ndo goti. Maana operation inahitaji hela. Baba alikuwa na hela, angekuwa na hela angekuacha hapa ndani.
Angenipeleka.
Kwa hiyo shida ni hela. Na ulipopelekwa hospitali pale ulikuwa na miaka mingapi? Unakumbuka?
Hapo ndo sikumbuki niko na miaka mingapi.
Ulikuwa bado mdogo. Kwa hiyo kama hivi sasa hivi huku usoni kuna alama, hata masikioni, hii ni inahusiana na hapa au ni kitu kingine hiki?
Hivi navyo vinavimba tu. Kila baada ya wiki naona vinatokea hivi.
Kila baada ya wiki. Una marafiki Sele?
Nao.
Wanakuja kukusalimia? Rafiki yako mkubwa ni nani?
Rafiki yangu mkubwa Raimu.
Raimu yuko wapi?
Yeye kaenda chuo.
Anasoma chuo? Wapi?
Hapo ndo sikujui.
Na mwingine rafiki yako yupi?
Huyo tu.
Anakuja kukusalimia lakini.
Anakujaga.
Una wadogo zako? Wako wapi?
Nao ameenda chuo.
Umeenda chuo? Lakini wewe huwezi kwa sababu ya mguu wako. Raimu, ikatokea umefanyiwa operation na ukapona, ungependa kufanya nini?
Mimi ningependa nifanye kazi
Kazi gani?
yoyote tu itotokea.
Kama nini? Wewe unapenda kitu gani? Kama unapenda kufanya nini?
Napenda kufanya kazi nipate hela.
Upate hela. Wapenzi watazamaji, tuliwaahidi tutazungumza na mmoja wa wawakilishi wa kampuni ya magazeti pendwa Global Publishers, anaitwa Imelda Mtema, ambaye aliweza kuwasiliana nasi na kutupa nafasi ya kuja kuzungumza na kijana huyu. Imelda, labda uambie watazamaji nini hasa tatizo ambalo nyie kama waandishi wa mara ya kwanza wa habari za Sele mligundua na ilikuwaje mkapata hizi habari?
Mi mara ya kwanza kuna mtu alinipigia simu akaniambia kwamba kuna mtoto anaumwa mguu, lakini mimi alivyoniambia mtoto anaumwa mguu sikuwa najua kama yuko kwenye hali hii.
Nilikuwa najua tu anaumwa kawaida, lakini nikasema ngoja basi kwanza niende nimuone mtoto mwenyewe, lakini nilipokuja nikuta katika hali kama hii, kwa kweli nilijisikia vibaya sana.
Na mlivyokuja mkafanya mahojiano naye, matokeo yake yamekuwa nini?
Kwa kweli tumefanya mahojiano naye na kwa kweli kuna watu wengine wamejitokeza kumsaidia kidogo, ambacho pia nafikiri kitaweza kumsaidia kuanzia kwenye hospitali, kuanza kwenda hospitali.
Watazamaji, huyo ni Imelda na tumemsikia kwamba kuna baadhi ya watu wameanza kumsaidia, lakini watu tunaomba waendelee kumsaidia mtoto Suleiman. Kikubwa hapa ni kumpeleka hospitali. Tunaona na yeye ana mawazo ya kwenda India, kwa sababu sasa imekuwa India au nje ya nchi imekuwa ni kimbilio la watu wengi ambao wanaona matatizo yao hayawezi kumalizika nchini Tanzania. Lakini sisi kama Watanzania bado tunaamini kwamba ugonjwa huu unaweza ukatibika hapa nchini. Tujaribu na tutarudi CCBRT. Lakini turudije CCBRT? Ni kunyie kuweza kutuwezesha sisi. Tutawaomba hapo baadaye, tutawapa namba baada ya kumsikiliza baba mzazi wa mtoto huyu, tujue jinsi ya kukusanya pesa hizi na kuhakikisha tunarudi naye pale pale CCBRT wafanye vipimo vinavyohitajika, na kama ikiwezekana basi operesheni hii itafanyika hapa hapa nchini kwa gharama zetu sisi, mimi na wewe, kuweza kumchangia mtoto huyu kumtoa katika matatizo haya makubwa anayoyapata kila kukicha. Mpenzi mtazamaji, tuko hapa Ukonga, tunaendelea kukuletea habari kama hizi. Mama mlezi kwa sasa wa Suleiman, labda ujitambulishe, unaitwa nani na mtoto huyu umempokea lini?
Mimi naitwa Hadija Hemedi, na huyu mtoto nilimpokea mwezi wa 9, mwezi wa 8 mwishoni Mwaka huu.
Mwaka huu.
Nashukuru. Na hapo babake alipokuja kuniambia siku hiyo, kwa sababu mtoto alikuwa anaishi na bibi yake. Bibi yake akawa analalamika anaumwa, ana pressure kwa sababu ya huyu mtoto kuishi naye. Kwa sababu kama unavyomuona kujisaidia anajisaidia hapo hapo alipo, umwandalie kila kitu. Kwa hiyo akasema ajisikia pressure. Kwa hiyo ikawezekana sasa babake aliporudi arudi na mawazo makubwa. Akasema mimi mtoto ndo nimeshaambiwa nikamchukue, lakini najifikiria nitakaa naye vipi. Kwa ushauri wangu nikamwambia nenda tu kamchukue, kwa vile mimi mzazi nitaishi naye tu kama mtoto wangu nilomzaa. Na kweli nilimpokea na mpaka sasa hivi naendelea kukaa naye vizuri tu, na nipo tayari kwa kumhudumia kwa chochote.
Na wewe ni mama wa kambo?
Mimi ni mama yake mlezi.
Kwa hiyo uliolewa na baba yake baada ya mama yake?
Baada ya mama yake kuachika.
Na una watoto wangapi?
Mimi na watoto wanne. Wanangu wa kwanza wapo Kulwa na Doto, wa pili yupo mmoja peke yake anaitwa Abduli, na wa nne ndio huyu hapa Miraji.
Ni changamoto gani ambazo unakutana nazo kumlea Suleiman?
Changamoto nani zake ndo kama hizo, anapohitaji muda mwingine msaada, kwa sababu hata unapokuwa na safari unashindwa kwenda kumwacha hapa peke yake.
Na tumemsikia mtoto anasema kwamba baba alikuwa na mawazo ya yuko tayari kumpeleka hospitali na mmeamua kumpeleka hospitali. Ni nini ambacho kinawakwaza inashindwa kumpeleka mtoto hospitali?
Hela hamna.
Kwa hiyo toka amekuja hapa mwezi wa 9 hamjampeleka hospitali yoyote?
Hatujampeleka hospitali yoyote.
Kwa hiyo kwa sasa mko tayari kukubali matibabu na mawazo ya madaktari ili mtoto huyu aweze kutibiwa?
Ndio. Tuko tayari.
Wanawake wengi wanakutizama. Na kuna baadhi ya wanawake nchini Tanzania, haswa wanawake wanaojulikana kama wake wa pili au mama wa kambo, wanakuwa na tabia ya kuwanyanyasa watoto ambao hawajawazaa, lakini wewe tumeona tofauti, unamchukua mtoto huyu na umekubali kumlea. Unawaambia nini wanawake wa namna hii?
Anawaambia wawe na roho ya imani, wawe na roho ya subira, kwa sababu yeye huyu hajaomba azaliwe hiyo. Hiyo yote mitihani yake Mungu. Kwa hiyo mtu yoyote anaweza akapatikana majukumu kama hayo, asiwe na ile roho eti mimi sio mwanangu, asiwe na roho kama hiyo, ampokee tu na amlee kwa roho moja.
Watazamaji, huyo ni mama mlezi wa Suleiman, Hadija Ahmed. Tumemsikia akisema kwamba ulezi sio lazima awe mtoto wako wa kuzaa, hata mtoto Ambaye hujamzaa wewe unaweza ukamlea. Ni mapenzi tu na usiamue ambacho Mungu hajakuamulia. Sasa tunaye baba mzazi wa Suleiman ambaye atatuambia historia ya mtoto huyu ilikuwaje, ilianzaje toka Suleiman anazaliwa na walifanya nini kuhakikisha angalau kumsaidia mtoto huyu asifike mahali hapa alipofika. Mtazamaji, tumsikilize baba yake mzazi Suleiman, ana lipi la kutuambia na historia ya mtoto huyu hasa. Ujitambulishe kwa Watanzania, unaitwa nani?
Mimi naitwa Rajabu Yusufu Pinde.
Labda utuambie Suleiman alivyozaliwa, hali yake ilikuwaje kama mtoto mdogo? Siku ya kwanza mtoto anazaliwa alikuwaje?
Siku ya kwanza mtoto alipozaliwa ni kama alikozaliwa kama katika huu nyayo wake miguu yote miwili kama vile imevimba hivi kama na nyama nyama hivi. Naona hiyo. Sasa miguu yake katika yote kama imevimba hivi. Sasa tumeenda naye hivyo hivyo mpaka kufika miaka miwili kwanza tukampeleka hospitali kwanza. Kupeleka hospitali bado mkupa kuna kwa dawa tu. Tembeni vidonge hivi, vidonge hivi, vidonge hivi, mtoto anakula, anakuja, anakuja. Unaona? Lakini kwa bado miguu iko vile vile tu.
Alizaliwa hospitali?
Anaanza hospitali Kisarawe.
Hospitali gani? Kisarawe. Na daktari wakati anaruhusiwa, labda daktari au nesi walisema nini kuhusu unyayo wake? Walizungumziaje? Sababu kama amezaliwa tayari kwa kuna alama, kulikuwa kuna vidonda au kuna ukubwa ambao ulikuwa sio kawaida. Waliwashauri nini kama wazazi?
Azidi sababu ya kusema daktari wale. Tulikuwa na wakati sema unyayo usiovimba sasa kwa washauri za nyumbani au sasa tukarudi tena hospitali. Sasa tukatena hospitali huku huku na hospitali zingine sasa. Naona tukampeleka. Baada ya kumpeleka tukafundisha pale, tukavipi tatizo lake na tatizo lake miguu. Naona na wale wakamtizama. Naona wakamcheki cheki pale. Basi ajua tena. Kwa nini vitu dawa hizi? Ndio dawa ndo tunameza. Ndio dawa kukula naendelea tu.
Sasa baada ya hapo hali yake ikaendeleaje?
Kale kwa kuna bado iko haijaendelea vizuri.
Alipoanza kutambaa?
Haya, jinsi kwenda kutambaa mwenyewe anaweza kutambaa, atoka nje, anacheza na wenzake. Naona kiatu kikaa kwanza bado ile miguu bado iko vile vile tu. Kwenda kuna hospitali nyingine, tuende tukacheki. Naona sasa bana sasa huyu pelekeni Muhimbili, katika mama cheza kule, akamcheki miguu. Sasa tukatoka hapa sisi tukakaa tu tukampeleka. Kidogo kumwangalia mwangalia pale. Naona na kutuambia kitu chochote tena. Akasema sawa. Nyinyi nendeni tu nyumbani. Basi sasa tukapata sasa tukarudi tu nyumbani. Sasa kia tukikaa nyumbani bado unaona hali ile na kuna vile vile tu. Maka kuja kaka miaka 5 hivi. Mimi na mama yake sasa tukakusana Kiswahili. Naona kama nikimwambia hivi mwenzangu anakuwa kuleka mpaka yeye mwenyewe ndo akadai talaka. Kwa mimi nipe changu nianze. Basi mimi nikampa chake nenda. Sasa akambeba na mtoto akaondoka naye.
Wakati anamchukua mtoto, wakati mnaachana, hali ya mtoto, mguu wake ulikuwa una ukubwa kiasi gani? Ulikuwa umeshaanza kuonyesha dalili ya kwamba sasa hawezi tena kutembea? Alikuwa hawezi kutembea miaka 5?
Hapana, kwa hajionyeshe kama vile.
Miaka 5 alikuwa anasimama anatembea?
Hata akupata tambaa tu.
Anatambaa tu. Hajawahi kusimama.
Hakuwahi kusimama. Basi wakati mimi niko kwa mamake niko namfuatilia mamake niko na kapugu. Wakati namfuatilia kwake ile kuna hali ya mtoto. Walikuwa mamake simkuta, nikuta huyu mtoto kuna bibi yake. Nikasema mama yuko wapi? Mama yupo katoka. Sawa. Sasa mimi kika nikimsubiri muulize habari za mtoto mamake simuoni. Sasa mimi karudi zangu nyumbani. Kwa nyumbani ndio siku nakwenda kwa bibi yake hapo siku wakaama pale. Akaenda akatafuta chumba akapanga. Mimi nakuja kwa bibi yake pale, namfuatilia pale, sema hapa wapo wamehama. Na wamehama hapa, wamehama sehemu nyingine. Sasa nitampata mtoto anipeleke. Bahati nzuri kuna mjomba wake huyu akanipeleka. Bwana twende nikupeleke kwa dada. Kwa nikampeleka kwa dada pale. So kumpeleka kwa dada pale nikakaa naye. Kuna namuuliza bwana vipi sasa? Sasa nisubiri. Naona sasa mwanangu akatoka kwanza. Ndio kama akaniacha mimi na mtoto. Naona simuelewi mwanangu tatizo lake. Naona akaondoka. Sasa mimi nimekaa mpaka jioni mpaka.
Huyo mama yake.
Huyu mtu yuko wapi? Mpaka jioni saa 12 za huyu atakunitoa usiku, mimi nakaa mbali. Basi mtu mimi nakwenda kuja mimi nimwambia kashaondoka. Sasa mimi kando zangu nyumbani. Sasa mimi siku mandika kama hataki mimi mtoto huyu simuone, basi ngoja asikaa nayo. Basi mimi nikakata mguu, basi kaa nayo mtoto. Mpaka utabomoa mwenyewe.
Miaka mingapi sasa iliyopita?
Hiyo katika miaka minane minane mpaka 10.
Kwa hiyo hujamuona, kumuona mtoto miaka 8. Umekuja kumuona mwezi wa 9.
Katika miaka 8 hiyo mpaka wa 9 mimi nikaa nikita tena. Katika miaka 8 hiyo mpaka wa 9 nikineta. Ndio tena mimi nikaonana naye sasa. Nikamwambia bwana bibi sema sawa mtoto. Sasa ngoja mimi ndio kesho nitakuja kumchukua huyu. Ina mimi nende nyumbani. Jamani nikusaidie. Sasa huyo haiwezekani mamake akufikia hawezi kumweza huyo. Na kwa na nini? Kama nataka kujisaidia na kukuja kutoka. Sisi kama kawaida tu anajisaidia tu. Kama kwa chombo tutafutia chombo tajisaidia ndo tutapeleka. Akanikatazia. Siku ndio akanichukua kwa bibi yake, nikaenda kwa bibi yake kule. Nikaongea na bibi yake na bibi yake nikamkatazia. Huyo wa muache. Wewe kada kumuona, wewe njoo muone mwanao tu. Alafu basi.
Bibi akakataa.
Bibi akankatazia. Sasa bado kukaa sasa. Mpaka sasa katika hali ndio ishazidi sasa hivi. Ishakuwa kama hivi sasa. Sasa mama yake sasa kufariki sasa. Familia yake sasa ndio akanitafuta mimi. Unaona? Bwana tunakuomba siku ya Jumapili njoo. Sasa mimi nishajua tu. Namba huyo anaponitia ni mtoto tu. Sikukataa. Siku ya Jumapili nikatoka mimi na dadangu. Nikampigia simu dadangu anakaa Mbezi. Bwana dada, Jumapili nakuomba njoo nyumbani. Sawa nakuja. Bwana vitu tunasema twende Pugu. Sawa. Tukafunga siku Jumapili tukaenda zetu Pugu. Na kwa tukakuta familia kwa imejaa pale. Na msee hoja tumekuja. Nasemaje? Sasa tumekuita mzee kuhusu mwanao huyo, sasa tunakuomba mchukue. Lini utakuja kumchukua mwanao? Ndio kuja huko. Sasa mimi sikutaka mimi kugombana nao. Na mimi leo leo mimi namchukua hapa. Mimi nimekuja hapa leo leo nitamchukua, hata kama mgongoni kwa wapi mimi nitambeba. Mimi nitaondoka nayo. Sasa tunasemaje? Sawa. Na nikatoka na dadangu tukakaa pembeni. Bwana dada anasemaje? Tunambeba, sema sasa tumbebe. Sasa tukatafuta usafiri sisi pale. Papa alipo tukatafuta usafiri, tukamchukua huyu. Dadangu sababu huyu kwanza tumpeke kwa mama. Usimpeke kwa nyumbani kwa tumpeke kwa mama. Sawa. Tukamchukua sisi tukampeka mpaka kwa mama Jesi. Tukapanda kwa mama Jesi. Unaona? Kwa mama Jesi basi kuna ule kwa bwana kale tucheki kwanza tu wajanja. Maka kama hospitali make mshakimbilia kwa mkachukua wajanja. Unakwenda kwenda kwa tamu tamu kila kicheki hivi. Unaona kama vile bado tu. Na ndio masuala gangu leo la kuongopa akafanya hivi, kafanya hivi, kafanya hivi, kafanya hivi. Sasa kuna hali bado ndio zidi inaendelea tu.
Hao waganga kienyeji.
Ya ule kienyeji. Sasa mpaka mama ndio kuna kana nayo sana kule, anakuwa nayo nakwenda namtembea siku ya Jumapili siku kama leo naenda namtembea tembelea kule. Maka mama sasa akupona mama tena ni mtu mzima. Kukana mkijana kama huyu kiteka mama mpaka hivi hawezi. Sasa mpaka mama akasema bwana mwanangu nakuomba uje njoo mchukue. Nenda nawe mwanangu na ukakae nayo. Namba sawa. Sema hivi kwamba nikususie. Mimi nimekuletea kwa sababu nikuletea leo nataka kumchukua kwa nichukue. Kwa sababu nikatafuta safari ndo nikamleta hapa. Sasa ndio kumleta hapa basi ndo nimekaa naye hapa. Naona bahati nzuri kuna majirani hapa kuja kutembea kuja kumuona hapa namcheki sema hapa pole ba vipi kama namuona sawa. Sasa mzee wetu kutembea ni sasa basi kuna jirani yangu hapa maana ngoja siku tutapanga siku tumchukue kwanza tumpeleke Muhimbili. Naona tukacheki na sawa, si mtu tumpeleka Muhimbili. Sasa unajua mtu ukichukua kwamba mtu ana homa, unajua kweli mtu alikuwa daktari wewe tutaanzaje kwanza na hali itakuwa kama hivi. Wewe tutamchukua tutakwenda tukumwangalia tu huko. Basi sawa. Basi bado tujapanga.
Hamjapanga.
Haya kwenda kule huko.
Toka mwezi wa 8 mwishoni.
Yeah.
Kwa hiyo mna miezi miwili sasa bado hamjampeleka hospitali.
Bado.
Na hamna risiti yoyote ya hospitali.
Hapa ni Michael City yote alikuwa anazo mali mamake.
Watazamaji wanakutizama, Na wanataka kujua una ujumbe gani kwao, nini unachotaka unachohitaji kuweza kuhakikisha mtoto huyu anapewa matibabu kama mtoto mwingine wa Kitanzania.
Mimi ninaloomba tu kama watoto wa zamani kutoka misaada basi tokee tu popote vile.
Msaada ni nini?
Ane kama nataka kumchukua msafirishe na makwenda kama sema atapelekwa Sanga India wapi pote matibabu, mimi niko tayari.
Kwani kuna karatasi yote inaonyesha kwamba hospitali za Tanzania zimeshindwa kumtibu?
Hapana, hakuna.
Hakuna. Kwa hiyo ina maana kwamba lazima tujaribu kupeleka katika hospitali ambazo zinaweza kuangalia na tupate receipt ya kuonyesha kwamba wameshindwa, ndio tuweze kufikiria India.
Sasa kama risiti hakuna, maka risiti zote mama kalisi ya hospitali alikuwa anazo mamake. Sasa zote na siziweka kama ziko wapi, hata kama ikifuatilia kwa mama yake mdogo na maana yale mama mdogo si alikuja hapo. Na vile boma na vyeti viko wapi na ba vyeti mimi sijui hata viweka. Na vishapotea sasa.
Mpenzi mtazamaji, tunakaribia kufunga kipindi chetu, lakini kabla hatujafunga, nadhani kwa sasa ni wakati ule wa kuwaomba msaada wenu kwa niaba ya familia hii ili tuweze kuokoa maisha ya mtoto huyu Suleiman ambaye amekuwa akiteseka, na kama unavyoona mguu huu unaendelea kukua. Mtoto huyu maisha yake amekuwa ni kukaa, kubebwa na kupata misaada bila mtu yoyote kumsaidia. Suleiman hawezi kufanya chochote peke yake, lakini bado tunaona ni mtoto wetu mwelewa, anaelewa anachokifanya, anaelewa anachokisema, na bado ana nia ya kuishi. Na kama ni hivyo basi mimi na wewe tunaweza tukamsaidia. Nichukue fursa hii kwa niaba ya wazazi wake, kwa niaba ya Global Publishers kuwaomba tuanze tena harambee yetu. Najua tumefanya harambee nyingi na tulifanikiwa, kuanzia zile za Morogoro, kuanzia ile ya Kigoma, kuanzia ya marehemu Cecilia na ya mama Msoma hapa tulifanya juzi tu. Tayari mpaka sasa hivi tunaambiwa kwamba ameshakusanya hela zaidi ya milioni 3. Ni nyie wa Tanzania mmeweza kuhakikisha mama huyu anakwenda hospitali kufanyiwa matibabu. Ni yule mama aliyepoza. Lakini je, kwa mtoto wetu huyu Suleiman, hatuwezi? Tunaweza, naamini tunaweza. Tuanze kumpeleka hospitali, kama sio CCBRT Muhimbili, afanywe vipimo maalum muhimu, tujue ni nini hasa kinachomsumbua. Lakini mzazi huyu mmemsikia, hata pesa ya kumuondoa hapa na kuanza kufanya vipimo hivi vikubwa hana. Tunaomba tuanze kuchanga. Je, tutumie namba gani ili tuweze kuhakikisha kwamba pesa zinazopatikana kweli ni za kumtibu Suleiman? Tumekubaliana kwamba namba ya kwanza itakuwa ni namba ya Global Publishers ambao wao ndo walianza kukusanya pesa hizi. Walianza kutoa habari hii na tayari walianza kuleta vyakula. Tunaambiwa wiki iliyopita hapa walileta vyakula. Waliwaletea vyakula. Kwa hiyo ina maana kwamba wanaleta vitu ambavyo vinatolewa na Watanzania. Na namba hii ni ya Imelda Mtema, na Imelda, naomba utaje namba yako kwa Watanzania, na tutapenda kila pesa inayokusanywa utatoa karatasi ile na Watanzania watasomewa majina na namba zilizotoa pesa hizo. Tunaomba usome namba hii kwa niaba ya Global Publishers.
Kwa mtu ambaye anataka kumsaidia mtoto Suleiman anaweza kutumia kwa namba 0713 612 533. 0713 612 533 kwa namba ya Tigo. Na kama kuna mtu ambaye ana msaada wa nguo, vyakula, anaweza kuwasiliana na mimi kwa namba hiyo, alafu tunaweza tukamwelekeza, au anaweza akaleta pale Global Publishers, sisi tutamfikishia mtoto Suleiman.
Asante sana Imelda. Na baba wa Suleiman, tunaomba uwatajie Watanzania namba yako ya simu. Na kama unavyoelewa, pesa hizi ni za msaada, ni pesa kwa ajili ya mtoto Suleiman matibabu. Pesa zote zitapitiwa, tutasoma karatasi ambayo utakuwa umetumiwa. Kwa hiyo ukienda kuchukua hela uombe wakupe mchapisho ule wa karatasi kusudi tuweze kuangalia kiasi gani ulichokusanya. Tunaomba watajie Watanzania namba ambayo wanaweza kuchangia pesa hii, au wanaweza kukupigia kuzungumza na wewe kujua hali halisi na kuangalia jinsi wanaweza kusaidia.
Mimi namba yangu ni 0718 35 55 63. Namba yangu ni 0718 35 55 63. Hii ni namba yangu ya Tigo. Ama zaidi namba hiyo natumia na laini moja ni tu.
Asante sana. Tunafika tamati. Suleiman, watoto wa Kitanzania vijana wanakutizama, unawapa ujumbe gani? Unawaambia nini?
Mimi sina la kuambia lolote.
Unawaambiaje kwamba uko tayari kwenda hospitali na ukipona unapenda ufanye nini?
Nikipona nifanye kazi.
Ungependa kwenda shule?
Shule kwa Shule tena imeipita tena nasa miaka 17 tena shule tena nitasoma kweli?
Lakini shule sio lazima uende darasa la kwanza, kuna vyuo, kuna VETA, kuna vyuo vya ufundi, eh?
Aya.
Eh?
Eh.
Haya, waage wa Tanzania wanakutazama, waambie asanteni.
Aya, asanteni.
Uko tayari? Kwa hiyo tutakuja tena kukuona tukienda wapi? Hospitali. Sio?
Eh, eh.
Haya, kila la heri, eh?
Aya.
Ugua pole Suleiman, eh?
Aya.
Mungu atakusaidia. Sawa?
Aya.
Kila la heri, usijali. Sawa?
Eh.
Huu ni ugonjwa tu. Sawa, eh? Uwe na imani, eh?
Aya.
Haya. Mtazamaji, tumefika tamati. Kipindi ni Mimi na Tanzania, na siku ya leo tulikuwa eneo hili la Ukonga. Mama, utukumbushe tena eneo hili linaitwaje?
Kivule.
Kivule. Tunafika tamati, mpenzi mtazamaji. Kutoa ni moyo, narudia tena, usambe utajiri, tunaweza. Nikuage siku ya leo, ni mimi Hoistem nikiwa naye Kim Magawa, nimeongozana naye Imelda Mtema kutoka Global Publishers. Tuwasiliane. Ukitaka maelezo zaidi nenda kwenye Facebook yetu ya Mimi na Tanzania, sema chochote unataka kutuambia. Mpenzi mtazamaji, tuko pamoja. Tanzania inajengwa na mimi na wewe. Alamsiki.